Okay.
Mhm.
Anasema shalom mwalimu, Yesu anafananaje?
Mhm. Mhm.
Swali lake leo, Yesu anafananaje?
Sawa, ndo swali lake hili. Anafananaje?
Anataka kujua.
Mhm. Sawa.
Ehe, atakuwa mnene, atakuwa mweupe, mrefu, mfupi, ama yuko vipi?
Ehe, mweusi. Ehe. Sawa sawa. Na yeye amekuwa
Mwalimu karibu. Sasa hapa ananirudisha wiki iliyopita.
na yeye amekuwa na uhakika kabisa kuwa lazima mimi nitakuwa nina picha ya Yesu.
Umeona eh?
Ili mwambie anafananaje. Sawa, naomba nianze kulijibu hili swali lake.
Sawa sawa sawa, mwalimu karibu.
Kwanza hakuna mwenye picha ya Yesu Kristo kuwa alikuwa anafananaje.
Mhm. Ehe.
Ili uweze kumfananisha Yesu na hiyo picha, hakuna mwenye hiyo picha.
Mm. Mhm.
Yaani kuwa Yesu kama Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Mhm.
ambaye alikuja duniani akazaliwa, akateswa, akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, kuwa anafananaje?
Mhm.
Mwenye picha hiyo hakuna, kwa sababu wakati huo kulikuwa hakuna teknolojia ya upigaji wa nini, upigaji wa picha.
Mhm. Mhm. Wa picha. Ndio.
Lakini up to now tungeweza kuwa na picha ya Yesu, isipokuwa nitakueleza kwa nini hatuna hiyo picha ya Yesu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ili tujue Yesu anafananaje. Sasa tunachokuja kukutana nacho hapa ni watu mbalimbali tu wamejaribu kuigilizia au kuigiza filamu ya Yesu, yale matendo ya Yesu Kristo aliyoyatenda.
Ndio. Mhm. Ehe. Mm.
Na filamu nyingi zimeigizwa.
Mhm.
Unaona, mfano kuna ile Passion of Christ, umeona yule ni mwigizaji ameigiza, lakini kuna filamu ile maarufu kabisa ambayo duniani imetazamwa na watu zaidi ya bilioni 4 na zaidi ya nchi 243 wameitazama hiyo, inaitwa Jesus of Nazareth.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm. Jesus of Nazareth, yes.
Yesu wa Nazareth. Na hii filamu mwigizaji wake huyu mwamba aliyeigiza anafahamika kama Brian Deacon.
Mhm. Brian Deacon.
Huyu ndio yupo kwenye kuta za makanisa Afrika nzima.
Mhm.
Huyu ndio Waafrika wanamtambua kama mwana wa Mungu.
Ni kweli
Huyu ndio Waafrika wanamtambua, wengi wameweka kwenye picha zao wakiabudu, wanaabudu mbele ya picha yake.
nyumbani, Kwamba ni Yesu.
Lakini yes, huyu mwigizaji bwana, jina lake ni mwigizaji wa kawaida tu, anaitwa Brian Deacon, ni Mwingereza huyu aliyezaliwa huko Oxford nchini Uingereza, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya baba yake aliyekuwa fundi makenika na mama yake akiwa ni nesi.
Yes. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Na huyu mwamba alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1949. Na hivi mpaka hivi sasa tunavyoongea ni mlevi wa madawa ya kulevya, haijawahi kutokea.
Mhm.
Huyu ambaye picha zake watu wengi, watu weusi wanaziabudu.
Acha kabisa. Mm. Eh. Ndio, ndio mwalimu, tuambie ili tubadilike.
Umeona? Huyu ni Mwingereza.
Mm.
Huyu ni Mwingereza ambaye wakati wanaanza kufanya hii project ya Yesu, kwanza ilibidi akisome kitabu cha Luka mara 20, yani kwa kukirudia, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ile filamu iko based kwenye kitabu cha Luka.
Mhm. Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Hii Injili ya Luka ndo iko hapo. Kwa hiyo huyu mtaalam sasa ambaye ni Brian Deacon, ambaye watu wengi weusi wanadhani kuwa ndio Yesu Kristo mwenyewe, ni mwigizaji tu.
Mm.
Ameigiza filamu nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Mfano kuna filamu mojawapo ni maarufu inaitwa The Feathered Serpent, ni ya mwaka 1976.
Mhm.
Aliigiza huyu mwigizaji anaitwa Brian Deacon.
Mm.
Lakini huyu mwigizaji na filamu nyingi nyingi sana, kwa hiyo tunaweza kuona kwa namna hiyo. Kwa hiyo unajua mwaka 1985 ndipo filamu hii watu hawa walipoiigiza, na hii filamu ilirekodiwa takriban miezi 18 watu wanarekodi, na kulikuwa na Wayahudi ambao walikuwepo kwenye ule mchakato wa kutaka kuigiza ile filamu Wayahudi 1000, lakini aliyeibuka kidedea ni Mwingereza huyu Brian Deacon ambaye aliigiza hii filamu ambayo imekuwa ni maarufu sana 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 huku duniani.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Umeona?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni watu tu wameweza kuona kwa namna hiyo.
Mhm. Ndio.
Lakini sasa tunaweza kuona taswira ya Yesu kwenye kitabu cha Ufunuo.
Mhm. Mm. Ndio.
Labda hicho tungekisoma. Narudia hivi kwa sababu tuna wasikilizaji wengine wengi na watazamaji wengine ambao wanaendelea kutufuatilia.
Wengi ni kweli. Mhm.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15.
Sawa sawa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15.
Wa Yohana.
Nao unasema hivi: kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto.
Ndio. Mpaka hapo kwanza tumeanza kuangalia kwenye nywele.
Mhm.
Na ukisoma Biblia ya Kiingereza ndio utaielewa vizuri zaidi, sawa?
Mhm.
Kwa sababu nywele hizi kama nywele nyeupe kama sufu.
Mhm. Mm.
Sufu ni nini?
Mhm.
Lazima tuanze kuangalia kwanza sufu ni nini.
Mhm.
Na hizi nywele ukijaribu kuzikuta kwenye hizi rangi za watu duniani, hizi nywele uzikuti pengine popote isipokuwa unazikuta kwa watu weusi.
Mm. Ehe. Kwa Waafrika.
Ndio kwa Waafrika ndio hii sufu, yani ndio maana anasema kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe.
Mm. Mhm.
Umeona, ameelezea hivyo, yani kama ile manyoya ya kondoo yale.
Mhm. Ndiyo.
Umeona, kama manyoya ya kondoo.
Mm. Mhm.
Hakuna nywele yoyote iwe ya Mwarabu iwe ya Mchina, Mhindi, Mzungu na ndugu zao hao, kama ambayo inaweza ikafikia ikawa kama vile.
Mm. Eh.
Ni nywele za Mwafrika tu ndio zinaweza zikawa hivyo.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Amesema na macho yake kama mwali wa moto, manake macho ni mekundu.
Wa moto. Mhm.
Hakuna hizo rangi zingine ambazo zinaweza kuwa na macho ya namna hiyo isipokuwa ni Mwafrika tu.
Mhm. Ndiyo.
Umeona?
Mhm.
Haya, mstari wa 15.
Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Sasa hapo tuende kwenye miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana.
Mhm.
Ukisoma wewe hapo Biblia yako nafikiri na Kiingereza chini hapo, ukiangalia shaba iliyosuguliwa wanasema ni fine brass.
Mm. Mhm.
Umeona?
Ndiyo.
Ukisearch kwenye Google fine brass, utakapoiona rangi yake ni kama ya kwangu na ya kwako hapo.
Mm. Mhm.
Ndio fine brass yenyewe.
Mhm. Fine brass.
Umeona? Kwa maana yake wale wanaoweka picha ya Yesu mzungu ukutani, maana yake ile wao wamechukua ile nini.
Mm. Mhm.
Niliendaga mahali fulani hivi kwenye sebule hivi, nimekuta hizo picha zimejazwa za kutosha, alafu ni makaratasi makubwa na watu wanafika mbali zaidi kwenda kuweka ile picha wapi?
Mm.
Kwenda kuweka ile picha madhabahuni.
Mm. Ndiyo.
Leo hii kuweka picha ya Brian Deacon madhabahuni mkidhani ndiye Yesu, hayo ni makosa makubwa sana.
Mm. Na ndo hapo umeshatupa sifa yake hiyo ya kubwia madawa ya kulevya.
Ndio. Ni makosa makubwa sana kwa sababu huyo uliyeweka picha yake sasa hivi anateseka na madawa ya kulevya.
Mm. Aisee.
Umeona?
Mm.
Okay, ni mambo yanatokeaga kwa kila mtu, lakini nataka tu kuwapa nini?
Mhm.
Kuwapa mwangaza.
Yaani mtu apate ile picha.
Wapate ile picha.
Mm.
Umeona?
Ndiyo.
Huyu mtu ameachana na yani ndoa kuseparate kama mara tatu mara nne.
Eh.
Yes, huyu Brian Deacon mwenyewe kwa sababu huyu ni mwigizaji.
Acha. Mm. Huyo alioigiza hiyo picha ya Yesu, msikilizaji, ehe.
Ndio maana sasa unakuta katika huduma kama hii huduma ya kinabii ya ngurumo ya upako pale madhabahuni ukuti picha ya huyo mzungu imewekwa madhabahuni.
Mm. Mhm. Ya huyo mzungu, ni kweli.
Unakuta pale kuna picha ya nani? Kuna picha ya nabii mkuu iko pale.
Ya baba yetu wa kiroho, ndiyo. Mm, mm.
Umeona, kama baba wa huduma hii ya ngurumo ya upako na wana wote chini ya hii huduma, unakuta picha yake pale.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini picha yake pale? Kwa sababu ni Yesu ndani yake na yeye ndani ya Yesu.
Mm. Ndiyo.
Wewe ukija hapa haumuoni Yesu, kama vile uendavyo katika kanisa lako humuoni Yesu, unamuona mchungaji mbele.
Mm. Ndiyo. Unaona mchungaji mbele.
Ukiamini kabisa kuwa Yesu Kristo yuko ndani ya mtumishi wa Mungu yule mchungaji, ambapo yule mtumishi ndio ataanza kunifundisha mimi.
Ndiyo. Mhm.
Umeona? Kwa ndio maana unaona ukija hapa, mfano wa kuigwa, ukija hapa madhabahuni haukuti picha ya yule Brian Deacon alafu tukaigiliza kuwa huyu ndio Yesu.
Mm. Mm. Ndiyo. Ehe. Ndo Yesu, hapana.
Ila hapo unakuta picha ya nani? Picha ya nabii mkuu ndio iko hapo.
Mhm.
Wapi? Iko hapo madhabahuni.
Iko hapo madhabahuni, ndiyo.
Umeona? Kwa hiyo sasa, kwa kifupi, ukitaka kumjua Yesu anafananaje, njoo nyumba nini ya matamko, utakuta hapa, utamkuta Yesu anafananaje.
Mm. Mhm. Ya matamko. Mhm.
Umeona? Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, lakini endapo tutaendelea kuweka picha ya Yesu na malaika ni wazungu, alafu niliwahi kwenda kwenye kanisa moja imewekwa picha ya Yesu na malaika mbinguni, picha imechorwa hivi, alafu na picha nyingine ukutani ni shetani.
Mm. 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 Mhm.
Shetani ni weusi ti kama mkaa na mapepo yake na mapembe na nini na hivyo.
Jamani. Mm.
Kilichonishangaza zaidi, kuna picha moja imewekwa hapa ambayo picha hiyo ile Biblia inasema vita vilipiganwa mbinguni, alafu malaika mkuu Mikaeli, Archangel huyu Michael, akamshusha shetani kuzimu.
Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mhm.
Nikashangaa ile picha, yule malaika ameshika upanga, amemkanyaga shetani chini.
Ehe.
Huyu malaika ni mzungu, lakini yule shetani aliyekanyagwa chini pale ni mweusi.
Ehe, shetani Mwafrika.
Umeona? Yani kwa nikasema as long as tutaendelea kufanya hivyo, Waafrika tutaendelea kuwa kwenye utumwa Siku zote za maisha yetu.
Mm. Yaani tutazidi kuwa chini. Ndiyo. Yetu kweli.
Sasa wale watu wa zamani walikuwa wanachora picha. Umeona? Wao walikuwa na utaalamu wa kuchora picha, na hiyo picha ikishachorwa, huo utaalamu wanao, huo utaalamu.
Picha ndio.
Wakishachora hiyo picha, alafu ndizo picha hizo zinakaa zinafanya hivyo na hivyo, zinakaa na zikikaa zinaendelea tena na tena na tena na tena. Kwa hiyo nakwambia tungeweza kukuta picha ya Yesu ambayo imechorwa kwa mkono, picha zile zilizokuwa zinachorwa zamani zile kwa mkono, tungeweza kukuta hiyo picha, lakini kwa maksudi kabisa kuna watu ambao walikuwa wamezipoteza hizo picha. Kuna watu walikuwa wamefanya hivyo. Kwa hiyo tunaangalia hapa sasa, ndio inanikumbusha hapa na kunileta mpaka mwaka wa 346 AD. Mwaka wa 346 AD, hii ni baada ya Yesu Kristo.
After.
Kulikuwa na papa mmoja alikuwa anaitwa Papa Julius wa kwanza, watu watakuwa wanamfahamu. Papa Julius wa kwanza alimpa kazi Michael Angels. Michael Angels alikuwa ni mtu huko Rumi huko. Alimpa kazi Michael Angels ya kuwachora manabii na wafalme wote waliomo kwenye Biblia. Umeona, kwa sababu picha zao mwanzo zilikuwepo. Lakini huyo akampa nini hiyo kazi Michael Angels awachore wafalme na nini walioko kwenye Biblia, kwamba walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu wa rangi nyeupe, yani walikuwa ni wazungu.
Ehe.
Michael Angels akamchora Yesu kwa kuchukua sura ya kakake. Akaja akamchora Bikira Maria kwa mfano wa kuchukua sura ya dada yake.
Kuchukua sura ya dada yake jamani.
Leo hii ndio picha hizo zimesambaa sasa majumbani.
Makanisani, majumbani.
Mtaani, kila kona unapita unakuta picha za Maria zimesambaa, zinauzwa, nini zile kabisa, zile kubwa kabisa zinauzwa.
Zinauzwa. Ndio. Na watu wananunua mwalimu, na wanaamini kabisa yule ni mamake Yesu.
Lakini yes. Umeona?
Ndio.
Kwa baada ya kuchora hiyo ndo wakaja waka act na movie wakawa wamemaliza mchezo. Umeona? Kwa namna hiyo na kwa design hiyo ndio maana unaona sasa watu wanakanganyika, sasa Yesu ana sura gani?
Yaani kweli.
Lakini tukisoma Biblia ambalo ndilo neno la Mungu, umeona ilivyotuambia hiyo Ufunuo 1:14 mpaka 15.
Ndio. Mpaka 15.
Yes, na maandiko mengi yapo mengi sana ambayo sasa kwa sababu ya muda hatuwezi kwanza kuyapitia.
Ehe.
Kwa hiyo huyu ndugu yetu aelewe sura na taswira ya Yesu tunaelezwa kwenye kitabu cha Ufunuo 1:14 mpaka 15.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na
Kitabu cha Ufunuo 1 sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 15. Hapo ndo utaona sura ya Yesu ilikuwa ya namna gani.
Yes.
Na msikilizaji wetu ambao unatufuatilia, hilo lilikuwa siku ya leo, ni swali letu la mwisho kwa siku ya leo.